Tuko hapa katika msafara wa kwenda kumzika mbunge mwenzetu Irene Ndyamukama, mama mdogo tu amezaliwa mwaka 87 na ametutoka, na tumeumia sana kumpoteza mbunge kama huyu. Tuna umoja wetu wa ubunge. Mimi nimekuja hapa kuwakilisha wabunge wa Tabora huku, mimi niko na mama sita, tunaenda kumzika mwenzetu. Lakini tumeumia zaidi kwa sababu mama huyu mbunge, mheshimiwa huyu marehemu alikuwa na mchango mkubwa sana bungeni, na tumeona kwamba wacha tukaumie tumsindikize wote kwenye maisha yake ya milele.
Kuna kitu gani cha kuigwa kwa huyu marehemu? Karibu.
Kwa nyinyi waandishi ambao ni vijana wenzie, huyu mbunge kijana aliyefariki kwa kweli alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwa kujituma. Alikuwa anajituma sana, hakujiona msichana, alijiona yeye mtu mzima, alikuwa na michango kama wabunge wengine wote. Wasichana mkiiga, huyu hakubebwa, kajibeba mwenyewe mpaka akafika hapo alipofika. Kwa hiyo ni vijana, mjitume kazi, muonekane, mtie alama katika maisha yenu.
Tuko wabunge ambao tunakwenda kwenye msiba wa mwenzetu aliyefariki ambaye ni marehemu Irene Alex Ndyamukama ambaye alifariki hapo juzi tarehe 24. Tulipata nafasi ya kuaga jana Dodoma, sasa tunakwenda kwenye mkoa wake anakozikwa ambako ni Katavi. Kwa hiyo tuko njiani tunaelekea kwenye msiba. Kimsingi alikuwa ni mtu mzuri, na mimi nilikuwa naye kwenye kamati, alikuwa ni mtu anayejitoa hata mpaka siku moja kabla ya mauti alikuwa tunakwenda naye kwenye ziara Dar es Salaam kwenye kutembea viwanda. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mpaka mauti anamfika, unaona alivyokuwa anapigania taifa lake kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu katika kujenga uchumi imara wa taifa lake. Sisi kama wabunge pamoja na kamati kwa ujumla tumehuzunishwa sana na msiba na kifo chake. Irene katika miaka yake michache takriban 35 aliyoishi duniani ametudhihirishia kumbe haijalishi muda mrefu unaoishi duniani, lakini muda mfupi unaweza kukaa, unaweza kuacha impact kubwa na watu wakakukumbuka kwa muda ule mfupi. Wito ambao nautoa kwa wenzangu, kuanzia sisi wabunge pamoja na wananchi wenzangu, ni kujifunza kujitoa kwa Irene, kama nilivyoeleza kwamba pamoja na kwamba alikuwa pengine anakaribia kujifungua, pamoja na hali yake, lakini bado aliona ana ari, ana nguvu ya kupigania taifa lake. Tuendelee kujitokeza, tuendelee kupiga kusaidia na kujitoa kwa nafasi tunazoziomba, tunazoaminiwa na wananchi wetu, kuhakikisha kwamba tunawatumikia kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, pamoja na kutumia maarifa na vipawa vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania ambao kimsingi ni wengi na wametuamini sisi wachache, ili kuhakikisha wakiamini kwamba tunaweza kusaidia kutransform nchi yetu. Rais Samia ameanza kazi kubwa katika miaka yake hii, mwaka jana alipoingia madarakani. Anajenga uchumi wa viwanda, anajenga uchumi wa taifa ambao atakaliwe taifa lenye nguvu kubwa ukishindana na majirani pamoja na nchi nyingine duniani. Unahitaji watu wenye moyo wa kujitoa, unahitaji moyo watu wenye azma, watu wenye dhamira, watu wenye utayari, watu wenye nguvu, lakini watu wenye akili. Na ukipata vijana wenye miaka 30, 20 mpaka 40 wa aina Irene wakaunganisha nguvu kwa maono yale, kwa kweli ndoto za rais wetu Samia Suluhu Hassan zinaweza kutimia kirahisi.